Swali ambalo wana Young Africans wengi bado wanaendelea kujiuliza, je, ni kweli kwamba Romain Folz atafukuzwa kazi ama la? Sasa siku ya jana ndipo ambapo kikosi cha Young Africans kilirejea rasmi jijini Dar es Salaam kikitokea pale Mbeya, na kwenye video ambayo nimekuwekea hapo naitazama, walionekana technical bench lote la kikosi cha Young Africans likirejea Dar es Salaam, akiwemo yeye mwenyewe Romain Folz. Sura yake haionyeshi kama ana wasiwasi kwamba kibarua chake kinaweza kikaota mbawa. You can tell yupo kwenye hali nzuri, sio mbaya sana wala sio nzuri sana. Maybe ni kwa sababu ana uwezo wa kuendure hiyo pressure. Mara ya mwisho kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram ni pale alipopata collaboration na kikosi cha Young Africans, na ilikuwa ni Septemba 20. Kwenye hiyo collaboration ndipo ambapo huyu mwalimu alionekana, picha mbili tu ambazo zilipostiwa na kikosi cha Young Africans. Lakini ukiangalia kwenye dashboard yake pale kwenye bio ameandika professional football coach, UEFA Pro, Campbell Pro License, Yanga head coach. Ndicho kitu ambacho amekiandika kwenye hiyo bio yake. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunaendelea kumtambua kama kocha wa kikosi cha Young Africans, kwa sababu mpaka anavyozungumza nanyi Young Africans hawajatoa taarifa yoyote, na kama Young Africans watatoa taarifa yoyote ya kuondokana na Romain Folz, basi tuitarajie hiyo taarifa inaweza ikatoka leo au usiku wa kuamkia kesho, sio zaidi hapo. Ukiona hizi siku mbili tumefika mpaka tarehe 5, hakuna chochote ambacho Young Africans wamekifanya, basi kuingia akilini ya kwamba Young Africans hawana mpango wowote wa kuachana na kocha Romain Folz. Wanahitaji kuendelea kubaki naye na wataendelea kubaki naye mpaka pale ambapo viongozi sasa wataona rasmi kwamba huyu kocha alipofika hatuwezi kuendelea naye, but for the time being hauwezi ukaacha kuzungumza kwamba Romain Folz bado ni kocha wa kikosi cha Young Africans. Usidanganyike.